Uvimo. Ndugu mtazamaji na mwanafamilia wa Uvimo, natamani kukushangaza kidogo. Sasa hivi ni saa 12 kuelekea saa 1. Sasa hapa ni juu ya nyumba ya boma ambalo tayari kesho linaanza kupauliwa. Sasa kwa maajabu ambayo nataka nikusogezee mezani kwako uweze kuona. Sasa hiki ni kitanda na mto wake vimeandaliwa kwa ajili ya kulala usiku. Ni sehemu kidogo kuna mbwa, lakini tunahisi kwamba kuna wanyama wakali, lakini pia kuna mbu. Sasa kama unavyojua mbu hawezi kustahimili upepo. Sasa kitanda hiki ni mahususi kwa ajili ya kuepuka mbu hata wanyama wakali mahali ambapo tunapokuwa tumefika, kama hatuna uhakika na sehemu hiyo. Ndugu mtazamaji, Uvimo tumekuwa ni suluhisho la masuala yote yahusuyo ujenzi. Hatua kwa hatua tunakwenda, lakini pia tumesaidia wengi. Mfano, kuna watu ambao wako mbali na mazingira ya kazi zao au mazingira ya saiti zao, tunalazimika kusimama nyuma yake, kusimama badala yake, kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda. Hata kama huna mtu wa kusimama badala yako, Uvimo tunasimama viwango vile vile. Tumejinasibu kama sisi ni waaminifu, nasi tuasiwe kufanya hivyo. Ndugu mtazamaji, na sadiki ya kwamba utakuwa umefurahi, utakuwa umejifunza jambo jipya kwenye maisha yako. Unaweza ukaona hapa nikijaribu kulala sasa. Hapa najaribu kulala. Wow. Just kupumzika. Wow. You can't imagine, please. Asante sana Uvimo. Kweli Uvimo kisima cha furaha na amani. Hapa ni juu, ndugu mtazamaji. Uwezo kaamini. Hapa ni asubuhi, unaweza kuona mto wetu. Furaha iliyoje kuwa na Uvimo. 0753.